Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo sio kwema kwa sababu nimeshikwa na kahoma kidogo, ndio maana sauti yangu imebadilika, lakini hiyo haimaanishi hatuendelei kuwahabarisha yale ambayo yanafika katika meza yetu ya habari. Habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari zinaeleza wazi kwamba katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye pia ni seneta katika kaunti ya Nairobi, Edwin Sifuna atangaza mkutano mkubwa wa kumng'oa Rais William Ruto mamlakani kisheria katika uchaguzi ujao wa 2027. Unajua, mikutano ambayo Edwin Sifuna anaifanya ni kutafuta uungwaji mkono ili anapoenda kuwania kiti cha urais 2027 amshinde Rais William Ruto. Mikutano ambayo anaendelea kuifanya. Kwa hivyo anakinukisha kisiasa kwa kutafuta wafuasi wengi ambao wanaenda kumuunga mkono katika uchaguzi ujao wa 2027. Katika mtandao wake wa kijamii ametangaza hivi vile unavyotazama kwa skrini yako. Ameandika Machakos County Linda Mwananchi Tour Sunday 31st of May 2026. Akasema tunafungia mwezi pale Masaku. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na usambaze kanda hii kuelekea 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Edwin Sifuna amekataa kususia kutofanya mikutano ya kisiasa humu nchini licha ya kupokezwa vijembe na mashambulizi ya hapa na pale kutoka chama cha ODM. Na sasa ametangaza mkutano mwingine wa Linda Mwananchi katika eneo la Masaku kule katika kaunti ya Machakos, eneo ambalo linasemekana ya kwamba ni ngome ya Stephen Kalonzo Musyoka ambaye amekuwa akiunga mkono hayati Raila Odinga kwa muda mrefu sasa. Na unapopima vizuri, Edwin Sifuna anaitwa People's President, kumaanisha anataka kuchukua spirit ya Raila Odinga kwa sababu aliyekuwa achukue mantle hakuonekana, ila tu ni Edwin Sifuna aliyebaki peke yake katika chama cha ODM kwa kusimamia demokrasia, kusimamia haki, kusimamia uwazi, kusimamia masuala muhimu ambayo yanayoyakumba ama changamoto zinazokumba wa Kenya, na akaingia kutetea vile Raila Odinga alikuwa anatetea common mwananchi. Sasa Edwin Sifuna 31st, wale wa Machakos, Sifuna yu njiani anakuja kufanya mkutano. Unajua Edwin Sifuna ni mwanasiasa ambaye anatafuta strategy ni kivipi wanaweza kumuondoa Ruto katika uchaguzi ujao wa 2027. Na Edwin Sifuna yeye alisema ya kwamba liwe liwalo, liwalo liwe, hawezi kumuunga mkono ama kuingia katika serikali jumuishi na kuiunga mkono. Yeye ametangaza hadharani, anasema ya kwamba katika uchaguzi ujao wa 2027 kama inamaanisha ni kuungana na kina Rigathi Gachagua na Stephen Kalonzo Musyoka na mrengo wa upinzani wote kwa ujumla, kama ni kuungana kumng'oa adui wa kisiasa kwao ambaye ni Rais William Ruto, yuko tayari kuungana nao ili kumng'oa mamlakani, lakini kisheria, kwa sababu Ruto anakubaliwa kuwa rais kwa miaka 5 ili uchaguzi mkuu kuandaliwa. Akipoteza ni hivyo, akichaguliwa ni hivyo. Unajua, tumeona vitisho ambazo zinaendelea kutolewa kwa wale ambao wanaunga mkono Linda Mwananchi kama njia moja ya kuwatuliza mawimbi na makali yao ambayo wanaendelea kuendesha katika siasa za Kenya. Mmoja wao ni gavana wa kaunti ya Siaya, James Orengo. Tumepokea habari sasa hivi kwamba amenyang'anywa walinzi wake, na kunyang'anywa walinzi wake ni baada ya yeye kusemekana ya kwamba amekataa kuingia kwa Akina Gladys Wanga na Junet Mohamed na kusema ya kwamba amemdhalilisha Gladys Wanga. Haya yote yanakuja baada tena ya James Orengo kutishiwa kwamba atang'olewa mamlakani kupitia impeachment motion. Tusikize baadhi ya ma MCA ama wawakilishi wote katika kaunti ya Siaya vile walikuwa wanatoa vitisho za ukora.
I'm going to collect the signatures for Orengo to be impeached because we can't have a rogue governor in the name of the governor of Siaya. Hata kama amebaki na one month kwa chair, the constitution allows that he can be impeached.
Umesikia vile wanasema hata isalie mwezi mmoja lazima watamng'oa mamlakani James Orengo. Ni kwa sababu ya siasa ambazo zinaendelea kushuhudiwa katika eneo la Nyanza Kusini, sio Nyanza mzima. Unajua Nyanza mzima ni kubwa, Kisii iko pale na Kisii imejiondoa kwa uwepo wa Dr. Fred Matiang'i kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao wa 2027. Kwa hivyo wale ambao wanaunga mkono Linda Mwananchi akina Edwin Sifuna, sasa wao wanaendelea kuandamwa kisiasa ni kwa sababu wamekita mizizi ya kisiasa katika sehemu mbalimbali humu nchini. Waliingia kwa bedroom ambayo inasemekana ni Oburu Odinga na ODM ile ingine ile ya Linda Ground, ingawa walisalimu amri wakasema kuanzia leo tumeachana kutumia Linda Ground baada ya kuzidiwa nguvu na Edwin Sifuna. Wakaingia kule Kisumu, mbwembwe zikatanda kila mahali, furaha na buraha bila karaha, na kushabikia uwepo wa Edwin Sifuna katika kaunti ya Kisumu. Linda Mwananchi ilivamia kule, ikaenda Vihiga ikavamia, ikaenda Narok ikavamia, ikaenda Mombasa Tononoka ikavamia, ikaenda Nakuru ikavamia. Yaani ngome zote zile ambazo zinasemekana ya kwamba ni ngome za ODM, hizo huyu jamaa ameenda nazo zote. Ndio maana hawa wengine wanapiga kelele hapa na pale, kelele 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 kelele, kwa sababu ngome zote zimechukuliwa na Linda Mwananchi. Edwin Sifuna alikuwa na kitabu na kalamu, alikuwa anatembea na kalamu na kitabu, anaandika notes vile Raila Odinga alikuwa anafanya siasa zake, akaanzisha hivyo hivyo mbinu zote, strategies zile ambazo alikuwa anatumia Raila Odinga ndizo hizo Edwin Sifuna anazitumia sasa hivi, anafuata nyayo za Raila Odinga. Ndio maana ameshika kila mahali. Sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi, inaendelea kutana kwa vijana wa Gen Z humu nchini. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.